Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo nakwenda kureview beat ya Amaboko iliyofanywa na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama aliyotengeneza yeye kwa 100%, lakini nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza ikawa karibu zaidi na aliyotengeneza yeye. Lengo likiwa ni kuonesha namna unavyoweza kutengeneza sound ambazo zimetengenezwa na maproducer wakubwa katika FL Studio. Kabla sijaendelea, nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kwa cha kwanza kabisa nilichokifanya nikatafuta tempo ya beat. Nilivyosikiliza nikagundua tempo inacheza kwenye 120, 121 na 119. Hapo katikati unaweza kupata tempo ambayo iko sahihi zaidi, lakini kwa mimi nitatumia tempo 120. Kama unavyoona nimeshachagua tayari vinanda ambavyo nitavitumia kwa siku ya leo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakachokifanya nitaanza kupiga drums kama ifuatavyo. Nitaanza snare yangu ya kwanza itakaa hapa, na snare yangu ya pili itakuja itakaa hapa, snare yangu ya tatu itakuja itakaa hapa, na snare yangu ya nne itakuja itakaa hapa, na snare yangu ya tano itakuja itakaa hapa na hapa, na snare yangu nyingine ya mwisho itakuja itakaa mitaa fulani hivi hapa. Kwa hiyo hiyo ndio rhythm niliyokuwa naitaka. Sasa nitakachokifanya nita click hapa kwenye piano roll, baadaye nitakuja kuiduplicate kama bars nne hivi. Nitakuja kuichukua hapa, nitakuja kuiweka hapa tena, nitakuja kuisogeza na hapa mbele. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kuicopy hii hapa, nitakuja kuipaste kwenye snare ya pili, nitakuja kuipaste na kwenye snare ya tatu hapa. Kingine ambacho nitakuja kupiga ni nitakuja kupiga hiki hapa hiki. Kwa hiyo cha kwanza kitalia hapa, cha pili kitalia hapa, na kingine kitalia hapa, kingine kitalia hapa, na kingine kitakuja kulia hapa, kingine kitalia hapa, hapa na hapa, na cha mwisho kitalia sawa na hii hapa. Ukisikiliza vyote kwa pamoja vitalia hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya kama nitafanya kama mwanzo, nitakuja kuselect piano roll, baadaye nitakuja kucopy hapa, itakuja hapa, na hii itakuja kuipaste hapa. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja zitalia hivi. Kwa hiyo baada ya hapo kingine nitakachokifanya nitakuja kupiga kick. Ya kwanza itakuja hapa, ya pili itakuja hapa, ya tatu itakuja hapa, ya nne itakuja hapa. Kwa hiyo ukisikiza itakuwa inalia hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kuiduplicate mpaka huku mwishoni, nitakuja kuiweka na hapa tena. Sasa kingine kilichofanyika hapa ni kwamba kuna vitu vilikuwa vimeongezewa hapa. Kwa mfano kiki nyingine ilikuja kuongezeka hapa kila mzunguko wa baa ya pili. Kwa hiyo kwenye baa ya pili hapa kiki itabadilika kidogo, italia hivi. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kukifanya tena, nitakuja kubadilisha mzunguko wa huku mwishoni huku, na kwenye italia hivyo hivyo. Sasa kingine ambacho nitakuja kupiga kitu kama claps fulani hivi, hizi hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, hii claps yenyewe italia kila baada ya hapa. Kwa hiyo claps itakuwa inalia hapa na hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kui select piano roll tena, nitakuja kuiduplicate nayo mpaka hapa ambapo inatakiwa ilie. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nimeshamaliza kupiga drums zangu. Kingine ambacho nitakuja kupiga melody. Melody yangu ya kwanza nitaipiga kwa kutumia Purity, na noti yangu ya kwanza itakuwa kwenye A. Itaanzia hapa kwenye A. Kwa hiyo ambacho nitakifanya sasa hapa nitakuja kubadilisha time grid hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa nita select moja ya tatu, alafu nitakuja kuweka hizi noti hapa hii. Baadaye nitakuja kurudisha ile ile moja ya nne. Kwa hiyo zitasikika hivi.
Sasa kwenye ukiangalia hiki kidude cha mwishoni hiki hapa akisaundi vizuri sana, kwa hiyo nitakirudisha kwenye ile ile 1 ya 4, kwa hiyo itasikika hivi. Kwa hiyo ambao noti itakayokuwa inachelewa ni hii hapa, noti ya pili ndio itakuwa inachelewa, ila hizi zote zitakuwa kwenye 1 ya 4 ile ile. Kwa hiyo ambacho nitakuja kufanya kingine, nitakuja kuiweka noti nyingine hapa, nitakuja kuiweka noti nyingine hapa, na nyingine itakuja kulia hapa kwenye C. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuichukua hii tena, nitakuja kuipaste hapa kwenye G sharp. Lakini safari hii nitakuja kuitoa hii noti ya juu hapa kwa sababu sitaitumia. Kwa hiyo itasikika hivi. Baada ya hapo nitakuja kuiduplicate mpaka huku mwishoni na itasikika hivi. Sasa kingine ambacho nitakuja kukipiga, nitakuja kupiga gitaa. Gitaa nimetumia gitaa la Nexus. Kwa hiyo nitakuja kupiga hapa, nitakuja kwenye piano roll hapa, baadaye nitakuja kuanza noti yangu ya kwanza, itaingia kwenye noti A ile ile. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza italia hapa, na baadaye nitakuja kuichukua hii hapa, nitakuja kuipaste tena hapa chini. Kwa hiyo itasikika hivi. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kwenye Nexus ile ile tena. Safari hii nitakuja kuipiga bass. Kitu kama bass fulani hivi, ukisikiza vizuri ndio ambayo imesababisha kiki ionekane imejaa fulani hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kwenye piano roll tena. Noti yangu ya kwanza itaanzia kwenye E safari hii. Kwa hiyo noti yangu nyingine itakuja kwenye A. Na noti yangu nyingine itakuja kwenye B. Na noti yangu nyingine itakuja kwenye C. Na noti yangu nyingine itakuja kwenye A hapa. Sasa kingine ambacho nitakuja kukipiga, nitakuja kupiga kama vocal fulani hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye piano roll kama kawaida, na safari hii nitakuja kuianzia kwenye E. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kuiduplicate hii hapa na yenyewe ilie mpaka hapo. Tuisikilize yote kwa pamoja. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kupiga lead melody. Kwa hiyo nita click hapa kama kawaida, nitakuja kwenye hii hapa, nita click piano roll, baadaye nitaanza kwenye note A. Kwa hiyo nyingine itakuja hapa. Nitakuja kuzikopi hizi zote, nitakuja kuzipaste kwenye note E. Baadaye nitakuja kuipandisha hii hapa iliye sawa na hizi hapa, Nitakuja kuipandisha na hii hapa, lakini hii hapa nitakuja kuisogeza hapa, lakini hii noti nitaiacha hapa hapa. Hebu tusikilize. Kwa hiyo nitakuja kuzichukua hizi zote, nitakuja kuzipaste hapa mbele. Kwa hiyo ukizisikiliza zote kwa pamoja italia hivi. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga bass. Bass is complicated sana kwa sababu nitakuja kupiga noti ya kwanza hapa, noti ya pili hapa, noti ya tatu hapa, noti nyingine hapa. Nitakuja kuziselect hizi zote, nitakuja kuzipaste tena hapa. Sasa ili kuweza kuleta rhythm nzuri nitaishusha octave moja chini. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi vilivyokuwa vimepigwa, lakini kingine ambacho nitakuja kuongezea, nitakuja kuongezea blast, kitu kama blast hivi kilipigwa pale. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza italia hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kuiselect hii hapa yote, nitakuja kuiduplicate hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaitoa hii hapa ya kwanza. Kwa hiyo itasikika hivi. Sasa kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kubadilisha rhythm ya mwishoni hapa. Kwa hiyo ukisikiza yote kwa pamoja italia hivi. Sasa ambacho nitakifanya kingine, nitakuja kuziduplicate kwenye octave tofauti. Kwa mfano hii hapa itaenda octave moja ya juu, lakini nitaiduplicate tena nyingine itaenda octave ya chini. Kwa hiyo kutakuwa kuna octave moja. Kwa hiyo kutakuwa kuna octave tatu. Tukizisikiliza zote kwa pamoja zitalia hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ilivyokuwa imepigwa, lakini hebu tuisikilize yote kwa pamoja ina sound vipi. Hebu tuimute kwanza hii hapa blast kidogo, alafu tuiplay yote kwa pamoja ina sound vipi. So huo ni mfano tu wa beat ambayo ilikuwa inaenda, lakini sidhani kama vilipigwa vitu hivi peke yake. Vilipigwa vitu vingi zaidi, na hata mixing yake ilivyofanywa imefanywa kitaalam zaidi.
So kwa leo mimi niishie hapa, nikushukuru kwa kutazama video hii, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili kunipa nguvu ya kufanya video nyingine nyingi zaidi za aina hii. Lakini cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, unaweza ukaklik ikakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.